Yes, mtazamaji wa Mbele ya Mic ndani ya Kwaro TV, karibu sana. Leo ni siku nyingine tena, tupo na mkali mwingine kabisa. Anafahamika kama Mchina Mweusi. Karibu sana katika kipindi chetu kipya ambacho kinaitwa Mbele ya Mic. Ni kipindi ambacho unaweka karibu wasanii pamoja na mashabiki wao kupitia mahojiano yetu, pia kuhusiana na maisha yetu ya kila siku. So, karibu sana mzee wangu.
Shukrani sana, shukrani.
Mwanzo kabisa nilikuwa napenda tujitambulishe, watu wakufahamu, kama mtu anakuona kwa mara ya kwanza akujue wewe ni nani.
Mimi naitwa Mchina Mweusi, Wachina ni wengi ila mweusi ni mmoja. Ni mwanamuziki wa muziki huu wa Singeli. Yeah.
Okay, mwanamuziki wa muziki huu wa Singeli. Jina la Mchina Mweusi lilitokea wapi mzee wangu?
Bana, hilo swali hilo ilikuwa nikiulizwa mara nyingi sana. Jina lilitokana nalo, naweza nikasema shule. Shule kwa sababu mimi kipindi hiko nilikuwa, unajua mimi natokea Tanga. Kwetu Muheza Tanga, na kwa unavyojua Tanga kule wazungu wazungu wengi, unaona hata mdogo wangu Kizungu naye anatokea Muheza pale. Kwa hiyo wanakuwa watu fulani hivi wanakuwa na rangi rangi nyeupe. Kwa hiyo mimi nilikuwa black sana. Hebu unaona hapa kidogo nimeng'aa hapa, nimejichubua chubua na bado mkorogo umedunda. Saa shumu kipindi hiko ndo ile tunafanyaje, tuna haso kabisa. Sijui unaelewa, yani hatuna moja wala mbili, yani hata mafuta yenyewe unayatafuta. Kwa hiyo nilikuwa black mzee, sio mchezo, unaona bana. So ilikuwa ndo jina langu la utani Mweusi, yani kwenye mpira wewe mweusi nipe pasi, yani kila kitu ni mweusi. Sasa ni jina fulani ambalo nilikuwa silipendi sana. Shule nini nilikuwa silipendi kinoma noma noma noma, unaona bana. So ndo hivyo tunaanza muziki pia kwenye mavigodoro mavigodoro yale, ukienda unaua, ukiua kesho maskani na nini, bana yule mweusi jana kakimbiza. Yaani nilikuwa jina lingine kabisa ambalo mwenyewe nilikuwa napenda niitwe au nilikuwa najiita jina hilo, lakini watu walikuwa hawalitaki. Wao wameng'ang'ania mweusi mweusi. Kwa ikabidi tu nikafikiria nikasema kwamba kawaida kitu kwa kipendi na watu wakijua ndo wanakuwa wanakikuza kinakuwa kikubwa. Unaona? So kilichotokea mimi ikabidi nikubaliane na hali, nikasema sasa nitafute mweusi tu nifanyaje, ni apply. Umeona, baada ya kufanya modification ndo nikapata hiyo Mchina Mweusi. Na kweli nilivyolipeleka hivyo watu wakalipokea ndo mpaka leo. Yeah.
Kwa kuna maana wewe kuna jina ulikuwa unapenda kujiita afu wao walikuwa hawakuiti. Ni jina gani ulikuwa unajiita afu wao kwa walitaki kabisa?
Yeah. Baba, mimi jina langu halisi naitwa Ismaili. So nilikuwa najiita MC Suma au Suma MC, nilikuwa najiita hivyo. So kishika mic wa Suma MC hapa, we MC Suma hapa, unajua zile. Lakini watu hawataki. Yaani we mweusi nini umezingua? Unajua ni siku nikizingua nasoma kesi mweusi. Nikiua, mweusi jana umekimbiza sio mchezo, yani mweusi mweusi. Kwa hivyo ya.
Okay, MC Suma. Leo ukiangalia hapo ulipo na huko ulipotoka huko kwenye MC Suma mpaka Mchina Mweusi, ni kitu gani hasa unajivunia wewe leo kama Mchina Mweusi?
Alhamdulillah najivunia kwa sababu katika mapambano yangu of course nimepambana, naendelea kupambana, namshukuru Mwenyezi Mungu ananipambania pia kwa sababu nimetoka mbali, yani nimetoka mbali mbali mbali, yani sijui nikwambiaje. Kwa mpaka tulipofika hapa alhamdulillah tuna vitu viwili vitatu, japokuwa sio vikubwa kwa wengine, lakini kwetu ni vikubwa kwa sababu tulipotoka tunajua wenyewe. Unajua kwenye harakati za mavigodoro unaimba mshahara ubwabwa, wakati mwingine hamna mshahara. Mimi nilishia kwenda kwenye vigodoro nikapata ajali huko na pikipiki, nusu kufa. Tushai kwenda kwenye vigodoro nusu tupigwe yani tuna vitu vingi sana tumepitia huko nyuma. Kwa hiyo kuna namna hatua zile za kibinadamu tumepiga, tunashukuru, tunalipa kodi, tunaishi, tunakula, tuna vitu viwili vitatu ambavyo vinaweza vikatuingizia 200 300. Kwa hiyo ni swala ambalo tunamshukuru sana Mungu ya.
Okay, ni changamoto gani ambayo Mchina Mweusi alishawahi kukutana nayo au ulishawahi kukutana nayo ikakufanya wewe ukaribie kabisa kuachana na mziki? Yaani ukaona da, hii changamoto mimi bwana nimefikia hatua kusema bwana mziki naacha. Ni changamoto ipi ambayo Mchina alishawahi kukutana nayo kufikia kwenye hatua hiyo?
Dai see, changamoto kusema kweli ni nyingi, hata nikisema niziweke hivi sijui nisemaje. Lakini nakumbukaga 2019 hivi kuna mwamba fulani hivi nilimfanyaga wimbo, alikuwa ni mwanasiasa. So nilifanyaga wimbo Kufanyaga wimbo, nikafanyaga na video, nakumbuka video ilinigharimu hela nyingi sana. Na nashukuru watu ambao kipindi kile walinisupport tu kwa roho moja yani. Yani price ambayo nilitoa na price ya ile video ilikuwa vitu tofauti. So nilifanyaga ule wimbo, video yake ikaenda sana kwa kule ambapo nilipokuwepo. Wimbo ulipendwa sana. Yule jamaa alinicheki akaniambia, da, mdogo wangu nimependa sana kitu ulichokifanya, so nisubiri. Alikuwa yupo Dodoma kipindi hiko, so nilimsubiri kama miezi miwili hivi. Nikastop vitu vyangu vyote nikawa namsubiri. Baada ya kurudi yule mwamba, nilikuwa nategemea, unajua ile hata ilikuwa ni nyimbo kweli ya kumpigia mtu debe, lakini ilikuwa ni wimbo fulani ambao ulihit kwa lile eneo, yani ulihit kama wimbo wa kawaida, unajua. Kwa hiyo niliamini kwamba kuna namna inaweza kanisogeza kwenye harakati zangu za muziki. Lakini kilichotokeaga, nakumbuka yule mwamba nilivyokutana naye akaja akaniambia, unataka nini kijana? Nikamwambiaga kwamba da bana, mimi bro nataka unisaidie tu nipate hata pikipiki bwana, hata pikipiki ya mkopo tu nianzie, unifanyie kianzio tu nifanye harakati zangu na muziki na nini. Yule mwamba bwana alikuwa kwa kile swala la kuliaccept, akaniambia bwana mimi ile swala haiwezekani na nini vitu kama hivyo. So nakumbukaga alinipaga 50,000, alafu mtaani kote walikuwa wanategemea labda muone labda nimekula hata milioni 3, milioni 5, nadhani unaelewa vitu kama hivyo. So ile situation bwana, niliona hapana. Mimi muziki naacha kabisa, yani nimerudi hivi mtaani nasema jamani, kwanza leo mimi muziki basi. Yani kwa hiyo ni moja kati ya situation ambayo ilinikutaga nikasema hapana, hapana, muziki naacha. Lakini wanao wananiambia hamna, ndio changamoto zenyewe hivyo. Na kweli tukaenda kupambana na nini, na tukakutana na watu wengine ambao katika mazingira hayo hayo ya kazi za kisiasa na nini, tukafanya kazi vizuri. Na nashukuru Mungu amenifungulia milango, nimefanya kazi na watu wengi, nimefanya kazi mpaka na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, nishafanya kazi kwenye kampeni zake na mambo yakaenda vizuri, nishafanya kazi na watu kibao kama Mwalimu, kama Mwana FA na watu kibao, na vitu vikaenda sawa. So nikikata tamaa kipindi kile, pengine hata hiyo stage ya kufanya kazi na mtu kama Mama Samia kwenye kampeni zake au na watu wengine nisingepata ya.
Okay, sasa basi unawaambiaje wale wasanii ambao wanachipukia na washakutana na changamoto kama hizo, wamefikia maamuzi ya kukata tamaa kabisa ya kuachana na mziki? Wewe kama mkongwe ambao umeshakutana na changamoto kama hizo, una kitu gani cha kuwaambia?
Kikubwa wasikate tamaa. Yaani amna sana wamekata sana bora hata wakate kiuno. Lakini ukata tamaa brother au sisters, usikate tamaa. Changamoto ni nyingi, kila siku zinatokea. Lakini na sio maisha ya muziki, maisha yote yale changamoto hazikosekani. So ila kwenye industry yetu hii changamoto zinakuwaga nyingi. Kuna ups and down zinakuwaga nyingi, wakati mwingine ups and down mtu anaweza akapitia kipindi kigumu, akakimbiwa na marafiki na watu wa karibu na watu ambao walikuwa wanategemea na waamini, akajikuta yuko mwenyewe kama yuko mbugani au yuko jangwani, unajua. So watu wengi wa kwenye sanaa wanapoteaga wakifika kipindi hiko, lakini usikate tamaa, iko ni kipindi, na wakati mwingine Mungu pia anakuonyesha watu sahihi, kwa sababu maisha yetu ya muziki kuna muda unafika unakuwa na watu kibao, unakuwa na lundo la watu, kila mtu anakufuata. So unajua kabisa watu sahihi, kumbe sio watu sahihi. Kwa hiyo kuna kipindi unaweza ukapitia ukajifunza kwamba da, kumbe fulani sahihi, fulani sio sahihi, fulani miayusho, fulani sio miayusho. Unaona bwana, na ukishapitia kipindi hiko Mwenyezi Mungu akija akikuinua, basi unakuwa kabisa utakuwa nadhani kama utakuwa una akili utakuwa unajua kabisa watu wa kuwa nao katika cycle yako ya.
Okay. Ujumbe umewafikia kwa wale wasanii chipukizi ambao wamepelekea kufikia hatua kukata tamaa. Mchina, muziki wa Tanzania kwa sasa unaona wapi mwelekeo wake kwenye mtazamo wako?
Muziki wa Tanzania, muziki wa Singeli. Maana Tanzania ina muziki mingi.
Twende kwenye tasnia ya muziki wa Tanzania. Yaani in general, kwa ujumla wote muziki wetu wa Tanzania unaona unaelekea wapi kwa mtazamo wako?
Okay. In general, muziki wa Tanzania unapiga hatua sana sana, kwa sababu nadhani unaona mafanikio, kwa mfano kama muziki wa Bongo Flava, wasanii wetu sasa hivi wanafanya show manje. Juzi niliona Bwana Simba alikuwa Morocco pale. Rayvanny tumeona ameenda kwenye moja kati ya ufunguzi wa kombe la dunia. Kuna vitu fulani vinafanyika ambavyo unaviona kwa miaka 5, miaka 10 nyuma huko ilikuwa haviwezekani. Na tunaona pia kwenye Singeli watu wanakwenda kila siku, au sio bwana? Tunaona baadhi ya Baadhi ya taasisi kama Singeli Movement, kama Singeli to the Worldwide zinafanya, zinapeleka watu kule, ma DJ zinapeleka wasanii, unaona. Kwa hiyo kwenye Bongo Flava, kwenye Singeli na kwa ujumla muziki wa Tanzania tunauona mbali sana, kwa sababu kuna watu ambao wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tuna move kutoka Tanzania na kwenda duniani.
Okay, wewe kama Mchina Mweusi, mipango yako ikoje ya kufanya muziki wa Singeli uende international zaidi kwa mwaka huu au mwakani? Yani mipango yako wewe ipoje kama Mchina Mweusi?
Kwenye mipango yangu pia kuna mipango ya Mungu. Mimi mipango yangu ukiniambia hata leo natamani sana nifanyaje, natamani sana ni moja kati ya watu ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania au ya Singeli kimataifa, na napambana sana hilo, unaona. Kwa hiyo wakati napambana hilo pia Mungu pia mwenyewe pia na mipango yake. Kwa hiyo ikifika muda imeshabiana, itakuwa nadhani itakuwa na wakati sahihi au itakuwa wakati mzuri zaidi. Lakini naendelea kupambana, naendelea kutafuta connection. Nakumbuka mwaka jana kama sikosei, mwaka jana sijui wa juzi nilifanyaga EP na nilifanya na msanii ambaye anatokea, kuna mmoja alikuwa anatokea Marekani, kuna mmoja alikuwa anatokea Jamaica. Huyo Marekani alikuwa na asili ya Tanzania, anaitwa Mr. TZ, tulifanyaga ipo inaitwa Celebrate. So zote ni juhudi kuhakikisha kwamba na push muziki wangu kimataifa na muziki wa Singeli, na kadri nitakavyopata connection ya kufanya vitu na watu wa nje, basi nitafanya. Kwa hiyo mipango yangu sio mwakani, sio mwaka huu, naweza nikasema hata sasa hivi ni kuhakikisha kwamba napeleka muziki wangu kimataifa zaidi. Yeah.
Okay, kuna rumors inaendelea ya wasanii nyinyi kusema kwamba hawa waliokopo nje ya mipaka ya Tanzania wakipeperusha bendera ya mziki wa Singeli kwa wanafanya mziki wa aina ya chaka tu chaka tu ambazo kama nyinyi mnafanya hapa nchini kwetu Tanzania mkienda mikoani huko, lakini wao wanazifanyia utofauti kwamba ni wao wanafanyia nje ya mipaka, nyinyi mnafanyia ndani ya mipaka. Wewe unahisi ni kweli wao wanafanya show za chaka tu chaka au ni kweli wanapeperusha mziki wa Singeli katika nchi za wenzetu huko ughaibuni?
Mimi kwa uelewa wangu ninavyoelewa chaka tu chaka, naweza nikaweka labda nikaita show ni show kwa upande wangu mimi. Yaani wao wanaita chaka tu chaka, mimi naita show ni show. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba kama ina maslahi sawa, unafanya. Nakumbuka Fid Q kuna msemo alisema kama it makes sense basi haileti deal. So kama ina make sense maana yake inaleta deal. So mimi ukinipa hela ambayo nahitaji, hata kama nikifanyaje, nikienda kwenye nyumba ya mtu labda nikamuimbia mtu na watoto wake au na mkewe, nimuimbia hata mashabiki wawili, kama ina maslahi na mimi nafanya. Sijui unanielewa. So hata hao ambao wanaofanya Ulaya, wanafanya Tanzania, kama ina maslahi wanafanya. Lakini kingine pia hata kama wanaenda kuimbia watu wawili, watu 10, kumbuka wale watu sio wa Tanzania. Sijui unanielewa. Kumbuka wale sio wa Tanzania. So unapowafanyia wale akatoka mmoja labda akaenda sehemu nyingine akasema bwana kuna muziki bwana nimekutana nao sehemu fulani, kuna unaitwa Singeli, tayari hiyo ni moja ya matangazo. Unajua hakuna kitu ambacho kinatokea tu kama mbuyu, kila kitu kinaanzia chini. Hata Bongo Flava tushakuonaga zamani kuna wasanii walikuwa wanaendaga huko watu 10, watu wangapi, sijui unanielewa. Lakini kwanza Singeli ubaya wake au uzuri, mara nyingi naonaga show ambazo wasanii wanaenda, sawa ni ma concept, naweza nikasema labda hatuandai sisi, wanaandaa wengine, lakini anakuwa na watu wengi sana sana sana. Kwa hiyo unaponiambia chaka tu chaka pia nashindwa hata kuelewa chaka tu chaka kivipi, kwa sababu kama sometimes tunaona wanafanya show ina watu 300, 400, 500, 600, unahitaji hiyo chaka tu chaka. Sawa. Na kingine pia Mbagala ya Ulaya tofauti na Mbagala ya Dar kaka. Yeah. Kwa hiyo huwezi kuniambia chaka tu chaka Ulaya. Mimi naamini hizo tu ni mbinu za kufanyaje, za kufifisha juhudi za watu ambao wanapambana kuhakikisha kunapeka muziki huko Ulaya.
Kwa nilivyokuelewa na uelewa wangu au upeo wangu mdogo kabisa wa kuelewa kwamba tunahitaji kutia nguvu zaidi kwa wenzetu ambao wanapeperusha bendera ya muziki wa Singeli nje ya mipaka ya Tanzania na sio kuwakandamiza na kuwaambia kwamba wanafanya muziki ambao ni chaka tu chaka. So imekaa vizuri wewe kama msanii pia kwa kutoa support kwa watu ambao wanapeperusha muziki wa Singeli. Sawa. Wewe kama msanii ambao unafanya vizuri kwenye game, Kwa upande wako labda unaamini hit song ni bahati au ni maandalizi mazuri? Wewe kwa uelewa wako bana na professional yako ya mziki, hit song ni bahati au ni maandalizi mazuri ya kazi yako?
Sawa, kwa uelewa wangu mimi hapo, kwa sababu nimeshatoa hit song kadhaa, vyote vinashabiana. Lakini cha kwanza kabisa bahati inaongoza. Bahati inaongoza kwa sababu unaweza ukaandaa project yako ikawa nzuri, ukaipangilia, wakati mwingine mkawa studio hivi na nini, oh, hii ngoma inaondoka, unajua zile. Lakini baadaye mnakuja mnatoa mapokezi yake yakawa tofauti na yale ambayo umetarajia. Sijui unanielewa? So ni bahati, lakini hiyo bahati inakuja kwanza kwenye kuandaa kazi nzuri. Andaa tu kazi nzuri. Yaani kikubwa wewe andaa tu kazi nzuri, alafu hiyo swala la hit song mwachie tu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anafanya anaamua. Kuna msanii mmoja anaitwa Ucho Gang ashaye kusema usiishi kwa nini? Kwa matarajio. Yaani ukiishi kwa matarajio kwenye muziki utaumia sana, kwa sababu unaweza ukafanya kazi yako nzuri sana sana, alafu ukategemea labda hii ukiachia hii ni hit na isiondoke, na ukafanya nyimbo ambayo hujaiwekea nguvu lakini ikaondoka. Kwa hiyo kikubwa hit song ni bahati, lakini cha kwanza kabisa hakikisha kwamba kazi yako inakuwa nzuri, alafu swala la hit song mwachie Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sawa, umeachia project mpya, inafahamikaje vile mitandao ya jamii?
Mirathi.
Mirathi. Ni ngoma ambayo imepokelewa kwa mapokezi mazuri na watu wamevutiwa na uandishi mkubwa ambao upo mule ndani yake. Sawa, nahitaji kujua kuna lolote ambalo kwenye Mirathi ambalo linakuhusu kabisa moja kwa moja wewe Mchina Mweusi, kwenye ile ngoma ya Mirathi ambapo wewe umeimba, kuna kitu ambacho kinakuhusu moja kwa moja?
Hapana, hakuna kitu ambacho kinanigusa moja kwa moja. Lakini mimi nadhani mnajua naitwa Messi of Singeli, na kama nilivyoona Messi bala alifanya jana dhidi ya Uingereza, unapojiita jina la Messi inabidi ufanye vitu kama Messi mwenyewe. So mimi huwa nafanya vitu ambavyo watu hawatarajii mara zote. Yaani lazima ni kama nafikiria nje ya boxi, kama nafanya basi nafanya nje ya boxi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni moja kati ya kwa prove watu kwamba nastahili kuitwa Messi of Singeli. Ndio maana nafanya kazi ambazo muda mwingine zinakuwa mtu hawezi kufikiria, au unaweza kadhani kwamba labda Mchina kitu kimemkuta, lakini hapana. Kazi kama ile au kazi kama Usimwambie Mama ni nyimbo fulani hivi ambazo mtu anaweza akazisikiliza akaona kweli huyu mwandishi amekaa chini ameandika, lakini sio kama imenigusa, ni nimevaa tu husika wa watu wengine na kufikisha ujumbe kwa jamii. Yeah.
Sawa, kwa hili swali ambalo nilipata kwa shabiki yako, ameniambia bwana, kama unapata bahati ya kukutana na Mchina Mweusi uliniambia, basi naomba umpelekee swali hili apate kunijibu. Swali lake linasema hivi, wewe ni msanii ambaye unaandika sana nyimbo ambazo zina ujumbe au zinaelimisha sana jamii. Akanitajia kwamba uliandika kutoa mimba haikufanyi kuwa kijana, ukatoa kamwambie mama, usimwambie mama, yes, umekuja na Mirathi.
Usimwambie mama.
Kabla ya Mirathi ukatoa ile inaitwaje nyingine hapa katikati hapa, aiombwi hivyo
Kuna wapambanaji hayumbu hivyo nadhani.
eh? Wapambanaji, yes, wapambanaji.
Wapambanaji. Yeah.
Sorry, ni wapambanaji.
Yeah.
Anahitaji kujua ni aina ya mziki ambao umeamua kuufanya tu ni kuelimisha jamii na kuacha ujumbe katikati yao, au ni kitu ambacho unakifanya tu kwa makusudi?
Sawa. Mimi kwa haraka haraka sijui watu wanajua au hawajui, lakini mimi ndo mwanzilishi wa Singeli Katuni. Sawa. Mimi ndo nimeianzisha hiyo Singeli Katuni. Singeli fulani hivi inakuwa ina comedy mwingi ndani yake. Nikaja nikafanyaga, nikaianzisha Singeli Trending, kutembea na misemo au misimu ile. Kwa wale ndugu zangu waliosoma sana Kiswahili watakuwa wananielewa, ile misemo ambayo ina trend napita nayo. Unaona? So watu wengi wakawa wanasema kwamba Mchina Mweusi bwana yeye ni mtu wa trending, anasubiri neno li trend apite nalo. Mchina Mweusi bwana yeye ni mtu wa comedy comedy tu. Yaani yeye nyimbo zake nyingi ni za comedy comedy tu. Unanielewa zile? So maneno yalikuwa mengi. Kwa hiyo niliamuaga kabisa nikasema 2026 nataka ni prove wrong watu kwamba bana mimi naweza nikafanya Chochote kwenye singeli na kila kitu kikawa sawa tu. Yaani haina haja ya kusema kwamba eti wewe sijui msanii wa trending au msanii sijui wa singeli katuni na nini. Kwa hiyo niliamua tu mwaka huu kuswitch. Yaani hata kama nitakuwa nafanya zile singeli katuni, lakini nitakuwa nafanya kwa asilimia chache tofauti na vile wamenizoea. Ndio maana mwaka huu nimeamua sana kwenye kujikita kwenye nyimbo ambazo zinaelimisha jamii, nyimbo zenye ujumbe. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo.
Unashindaje pressure ya mitandao ya kijamii na maoni ya watu? Yaani kwenye akaunti yako pale unawezaje kushinda ile vita ya wewe na mashabiki zako kupitia maoni yao?
Hiyo ni kawaida unapokuwa msanii kwenye swala la kwanza, lazima ili uwe msanii mkubwa lazima uwe unaongelewa vibaya. Yaani kukutana na comment mbaya, comment ambazo zinaweza zikakutoa kwenye mood ni kitu cha kawaida. So kama unalijua hilo linakuwa halikupi pressure kabisa. Na maoni mengine yanakuwa ni mazuri kwa sababu kama mimi kama hicho ninachokuambia walikuwa wananiambia bwana wewe tushakuchoka wewe mtu wa trending tu. Wewe sijui muziki wa comedy unajua. Kwa hiyo maoni mengine unachukua unafanya kazi, nikafanya kazi, ndio maana sasa hivi naandika nyimbo sometimes zenye ujumbe kama hivyo. Unaona, lakini ukikuta comment nyingine zile za chuki au za nini unatupotezea na maisha yanaenda.
Sawa, ni msanii gani saizi mchina wewe hapo ukipewa nafasi ya kufanya naye collab unakimbilia chap chap?
Msanii yoyote yule, mimi msanii anafanya vizuri huwa na appreciate. So siwezi kusema msanii gani. Msanii yoyote, so msanii ambaye nilikuwa natamani nifanye naye kitu ni mdogo wangu Kizungu na tumeshafanya. Kwa hiyo yoyote ambaye naona kabisa ana kitu anafanya vizuri, either Bongo Flava, Singeli, huwa nawish kufanya naye kitu. Kama nikiona kwenye project anastahili kukaa, basi tawishi akae. Yeah.
Okay, kuna jambo gani unahisi kwako wewe mashabiki wanakudhania vibaya zaidi na sivyo hivyo ilivyo?
I say. Sijajua kusema ukweli. Japokuwa nishakutanaga na comment kwamba la mwanangu unajishaua, so nilishangaaga kwamba sasa unajishaua vipi sasa. Mambo ya maringo maringo na nini huwaga sijawahi kufanya kitu kama hiyo, kwa sababu mimi naamini wote binadamu sisi ni wamoja, hata uwe nani hata uwe nani, na mashabiki zangu wa mabosi. So nishakutanaga hiyo comment kama mara moja mara mbili hivi, ilinikata, yani ilinikata sana, unaona. Lakini wakati mwingine tunaelewa, inategemea na mtu labda alikufuata vipi na nini. Kwa hiyo muda mwingine sio maringo au sio kuringa, ni misimamo tu inatokeaga. Lakini mimi huwaga niko peace sana na naheshimu sana mashabiki zangu, naheshimu sana kila mtu. Yani ukimsikia hadi mtu anaongea mimi mtu vibaya, ndio ile kibinadamu tu huwezi kukubalika na wote, lakini huwa naheshimu sana watu. Yeah.
Okay, ni tukio gani au ni jambo gani ambalo lishawahi kutokea kwenye mziki huwezi kulisahau kamwe? Yaani hilo jambo wewe utaenda, utarudi, utakuwa, utashuka, huwezi kulisahau hilo jambo katika mziki wako.
Da, mimi jambo ambalo siwezi kulisahau ni Dulla Makabila alivyoniibia mganga. Kiukweli liliniuma sana hilo jambo. Yaani liliniuma sana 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 kwa sababu mimi nilifanya kwa wema tu bro, mimi nilifanya kwa wema nikampeleka kwa mganga wangu, afu dakika mwisho ndo akaja akafanya vitu vya ajabu kama vile nini, akamuonga mganga asinitibie. Katikati pale mambo yangu yakawa yaendi na nini, lakini nikapambana, Mwenyezi Mungu mkubwa, mwisho wa siku nikaja nikatoa ile singeli kigugumizi na nini, vitu vikarudi. Lakini nilipita kitu kigumu sana kipindi kile baada ya kunibia mganga wangu, kwa sababu mganga wangu ule mimi ndo alikuwa ananipatia kinoma, yani kama una mke ambaye anakupatia na kuwezea au mwanamke afu kaja ukaachana naye, inakuwaga shughuli kubwa tena kupata mtu kama yule. So nashukuru sasa hivi nimepata mganga mpya nini fresh, ndio maana wanaona kidogo narudi. Lakini nilipita kipindi kigumu, unajua kuna kipindi nikatoaga deep bleach na nini huko, yani nilichanganyikiwa, unajua, lakini nashukuru sasa hivi nimerudi. So yeah,
Nahisi hilo ndo tukio ambalo kweli linakuumiza mpaka umekufikia hatua ya kutoa machozi hapo.
iliniuma sana.
Pole sana, pole sana ndugu yangu, pole sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Ulishai kumtafuta Dulla Makabila kuhusiana na tukio hilo na ukaongea naye chochote?
Tuliamaliza tu brother, tuliamaliza na nini. Na nilimuelewa kama alikuwa anaweza kaiba nyimbo za kina Barobaro za kina nani huko. Mimi mganga wangu nani? Na mganga binadamu, na ukiangalia Dulla na hela kuliko mimi. So kiukweli ili kuna namna, kuna michongo fulani ilipindisha kidogo, lakini sasa hivi tumerudi tuko sawa na nini, na harakati zinaendelea.
Bwana King of Singeli Dulla Makabila, ulichofanya umemuumiza sana msanii wetu kufikia hatua ya kumtoa machozi time hii hapa katika kipindi cha Kwaro TV mbele ya maiki.
Anasema tukio la wewe kumchukulia mganga wake ni tukio ambalo hawezi kulisahau katika harakati zake za mziki. Na kwa appearance yake tu tunaomuona hapa ni tukio ambalo limemuumiza kweli mpaka msanii kufikia hatua ya kumwaga machozi haya. Ni tukio ambalo limemuumiza. Sasa mtazamaji wa Kwaro TV, kwa hatua hii tulofikia hapa, ni kuombe short break kidogo, then tutarudi kuendelea na msanii. Ngoja tumfute machozi kwanza msanii.
Kwaro TV, taarifa na burudani.
Yes, mtazamaji wa Mbele ya Mic ya Kwaro TV, baada ya kumfuta machozi msanii tumerudi sasa. Tumerudi. Okay, Mchina, na imani uko sawa sasa?
Yeah, niko sawa, niko sawa.
Okay. Aya, maswali yanayofuatia sasa hivi unatakiwa uchague moja, haina kujielezea sana. Ni huyu au huyu au ndio hapana.
Sawa. Sawa.
Haitaki kujielezea sana. Okay. Hapa tuna 3-2, hapa tuna 4-5. Tunaondoka na nani?
Hapana.
Nimekwambia kuna unachagua mmoja, huyu au huyu, au kwenye sehemu ya ndio hapana, basi ndio au hapana. Kwenye sehemu ya kuchagua ni unachagua.
Okay, sawa.
Okay, haya sawa. Hapa tuna 3-2, hapa tuna 4-5.
Nataka tuanze kuchukiwa mtaani.
Tunaondoka na nani? Hapa 3-2, hapa 4-5. Tunaondoka na nani?
4-5.
Tunaondoka na 4-5.
Yeah.
Studio ama show, unaenda wapi?
Studio.
TikTok, YouTube, unachagua nini?
TikTok.
Kuwepo Dar es Salaam au kuwepo mkoani, unaenda wapi?
Da.
Hiti moja au album?
Hiti.
Fedha au tuzo, unachagua nini?
Hela.
Wimbo wa mapenzi au wa mtaani?
Wa mtaani.
Asubuhi au usiku?
Usiku mishenyento.
Klabu ya ndani au kimataifa?
Ya kimataifa.
Simu au laptop?
Simu.
Kwaro TV, Video Boy.
Irudie.
Kwaro TV, Video Boy.
Vido.
Jino moja, Ruaha TV.
Hiyo Morogoro hiyo. Jino.
Buda Zoni, Chief Killer.
Wote wanangu. Wote wanangu hao. Hiyo swali halikubadilika hiyo.
Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Time inasogea, time inasogea mzee wangu.
Okay, chief.
Okay, producer Sacha, producer Mariki X2.
Sacha.
DJ Abba Boy na Sonko Touch Mtumbadi.
Ababoy.
Okay bwana, tunakushukuru sana kwa time yako bwana Mchina Mweusi. Sasa time hii tupate burudani kidogo kutoka kwako, tu enjoy baada ya kupiga story kadhaa. So DJ yupo mtamboni, let's go.